Kama Sali, mimi nimerudi tena hapa. Mimi kuna kitu nataka kuongelea kushutumu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka kutoka since akuwe kwa serikali amesaliti, tuseme tu yeye na Raila obvious. Most of hao watu watatu wanapenda kusaliti sana nini wa Kenya. Sasa ile Kalonzo anakuja anasimama na vijana, anawadanganya kwa upande wa vijana kama Gen Z. Lakini ikifika wakati wa usiku ndio huyo anaepa, anaenda wapi? Anaenda State House kukutana na Ruto. Na anasema 2027 anataka kusimama kama president. Mimi nataka kuambia Ruto, nataka kuambia Kalonzo hivi. Usijaribu kublackmail mayouths saa ile wanafanya vitu zao, nyinyi mnaenda kusimama, saa ile wameshikwa mnakimbia mbio, mnaenda kule kunini Mlimani Court. Mnajifanya mko nao. Saa ile mnatoka pale, mnakuja mnakutana na Ruto wapi? Mnakutana na Ruto usiku State House. Juzi umeona nani? Umeona Ruto mwenyewe alitoka mchana akajipeleka kwa Uhurukenyatta. Akaenda kwa akapatiana 12 mbuzi 12. Akatoka. Sasa na wewe baada ya kufanya vitu zako hadharani, wewe unakimbia usiku unaenda unafanya vitu zako na Ruto, unarudi. Ukirudi mchana unakuja unapumbaza Wakenya, unaambia unataka kusimama 2027. Unataka kusimama 2027 na ni dili gani unafanyanga usiku na nani? Na Ruto. Hii ndio ujinga ulifanya ukiwa nini? Ukiwa vice president. Ukiwa na Kibaki. Ukakuja ukadanganya Raila, ukadanganya Raila. Wewe ndio huyo kitu yenye ulifanyia Wakamba ni kitu moja, kwenda kuwafungulia jela. Ndio kitu uliowafanyia. Sasa hii wewe ndio huyu unakuja kushikana na Ruto tena upangwe utoke uende ufanyie tena Wakamba tena wafungulie jela nyingine Machakos. Hiyo ndio kazi unafanya saa hii. Saa hii mimi nataka kuambia Kalonzo hivi. Mimi kama mimi, sitaki kusema kama Wakenya. Mimi nasema kama mimi. Heri nikose kupiga kura, lakini mtu kama wewe kupigia kura ni kama unapigia shetani kura na kuja tena kuhangaishe. Mtu kama Ruto ndio huyu. Nikatoka nikaenda nikapiga kura. Kumpigia kura nikajua nimepiga, nimeweka sure bet. Lakini mwisho wa siku ndio yeye anaiba mpaka ameiba mpaka mwenyewe amechoka. Ameamua sasa kututusi sisi ni kutukana na mapepo. Sasa kumaanisha wale watu wenye wako na mapepo wanafuata hao viongozi wakiwatetea, kumbe hao viongozi wamechukua Wakenya, wamechukua mayouth kukuwa ndio wako na mapepo. Mimi nataka kuambia hivi Kalonzo, usifikirie kwangu mimi ni mjinga. Mimi nakujua kutoka enzi zenye ulianza, enzi za Moi. Ukiwa msaliti, ukitembea hivi ukikuwa msaliti. Ndio kwa sababu nilikuja nikasema hivi. Sisi kama Waluhya, sisi tuko pale na Natembeya. Chama yetu ya DAP tuko nayo pale. Hakuna haja tukimbie tuende Eastern ati tunaenda kupigia mtu mwenye anafungua majela kila siku. Jela ndio zenye ameona. Sijui Wakamba ni wezi, sijui alifungua hiyo jela ya kufunga wale wachawi wa Ukambani, mimi sielewi. Sasa mimi nataka kuambia Kalonzo hivi. Wewe kutana na Ruto usiku. Lakini majenzi nao wako na data. Na kitu yenye unafanya yote wanakuwa wanajua. Wewe kutana na Ruto mkifanya mpango wenu. Ndio kwa sababu Wakenya wanaibiwa pesa, wanaamuka asubuhi wanaenda kufanya kazi. Nyinyi mnaenda usiku mkipatiwa pesa na Ruto, mkirudi mchana mnataka kujifanya mko kando na Ruto. So kati yenu nyinyi mnasaliti Wakenya na mnajifanya nyinyi ni wazuri kwa Wakenya. Mkenya anaamuka asubuhi akihangaika kutafuta, amekosa hata chakula. Nyinyi mnakimbia usiku mnaenda State House, mnaenda. Kalonzo hawezi kuwa president katika hii taifa letu la Kenya. Aidha Mluya achukue akuja apatiane kwa maji. Lakini kutuambia ati maji inatoka kwa mlima tena ikiendelea kupanda mlima. Maji itoke kwa mlima ikiteremuka iende imalizie kwa lake. Hiyo ndio kitu naweza ambia Kalonzo Musyoka. So akikaa akijua yeye kama anataka kusimama, aite Wakamba, auze sera zake huko Kambani. Lakini mimi nataka kuambia Kalonzo atakuja aanze kuambia vijana atako pamoja nao, na usiku yeye ni kukimbia akiendanga huko State House. Kazi ya Rachel ni kumpikia chai bwana yake akimdanganya. Juu anajua 2027 imefika. Alafu unasikia mayuza nao wamekaa pale wanajua kuna wale viongozi wanaweza watetea. Kalonzo si mtu wa kutetea mtu. Kalonzo anakuanga watermelon hivyo. Kalonzo hakuna kitu anaweza saidia mtu. Ndio kwa sababu mimi nakuja kugundua kumbe mtu msaliti unampatanga kipara iko huku nyuma. Ndio ukiangalia Kalonzo kipara iko huku nyuma.
Nywele inaisha kila siku kama mchawi. Mimi sitaki kudanganya Kalonzo. Kwa sababu most of the time mimi nikiongea kwa media, mimi naongeanga nikitumia matusi, ndio at least ule kiongozi ajue mimi sijaipenda kiongozi yeyote. Ukifanya mazuri tutakuwa na wewe, na ukifanya mabaya either watu waniambie mimi napenda kutumia matusi. Na usipotumia matusi hakuna vyenye utaendelea kwa hii Kenya. Utaheshimu viongozi wote aje? Mimi mtu mwenye naheshimu saa hii, mimi naheshimu Natembeya peke yake kutoka Western. Nikirudi pale Nyanza, mimi naheshimu nani? Naheshimu Babu Owino peke yake. Ndio nini? Ndio mbunge wangu hapa Nairobi, Embakasi East. Lakini ukikuja ukichukua watu wenye wanajifanya ni opposition. Ukikuja Kalonzo mchana anasema yeye ni opposition. Usiku anaosha vyombo State House. Usiku anapatiwa chai huko. Halafu unakuja unapata mayouth wanakuja wanasema wao ni mimi sasa hivi wacha ninataka kuambia mayouth. Kuna watu wanajaribu kutudanganya kwa hii, wanajaribu kutudanganya wao wako na sisi na kumbe kando wako na serikali. Nikianza na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka hako na interested na youths. Ukikuja mtu kama Morara ako na interested na youths. Wao kazi yao ni kutaka kupinga na kule zile miradi zenye walikataa kupatiwa. Ukikuja Kalonzo ndio huyu the same same. Anajifanya ako karibu na mayouth. Kitoka nini usiku kimeepa kimeenda State House. Huyo mtu tukumbuke ile enzi zenye Raila alikuwa ana nini? Anajiapisha pale nini? Uhuru Park. Akajifungia kwa nyumba akasema ati wametuma maskara aweza katoka. Wale wenye walimua walikuwa wakina nani? Wakina Miguna. Wakasafirishwa kama mizigo. Na akaenda Canada. Watu wenye walikuwa wamesimama na Raila mwenyewe. Lakini mtu kama Kalonzo kuja 2013 ndio huyo baada akasaliti tu Raila. 2017 ndio huyo akasema ameform sijui chama gani. Kidogo kidogo tukabombeleza, akabombeleza akarudi kwa chama, akarudi kwa nini Azimio. Ndio mimi nilisema hivi, Wakamba si mtu wa kuambia ati nitakufanyia hivi. Mkamba anaweza kufanyia na tena akusaliti. Ndio kwa sababu tunataka tumdanganye aingie kwa chama, aingie nini, akuje ashike mkono anatembea. Kama hataki aende, afungue jela huko nini Ukambani. Sisi hatutaki. Juu hatuna interest hata Wakamba kama wanapiganga wanasema wanapiganga sijui block. Block gani yenye wanapiganga? Kama ni block wanapiga block yao. Na sisi kama Waluhya, kama tutasimama kitu kimoja, tukuje tuongeze Wajaluo, tukuje tuongeze hao watu wa mlima. Jumaji ilitoka kwa mlima inateremuka, tuongeze hao, tukuje tuchukue hii kitu. Lakini mtu msaliti kama Kalonzo Musyoka, sisi hatutaki kusikia maneno yake. Kalonzo anakuanga tu hivyo. Ni kama mwanamke umetarajia, unaona utamuoa, ukishamweka kwa nyumba, unasikia amepatikana na jirani yako. Kalonzo ndio huyo amekuja akapelekwa pale nini, akapelekwa nini? Walikuwa wakaenda wakaongelea hii maneno yenye walikuwa wanaongelea hii. Wakapatiwa pesa, wakina Babu Owino wakakaa nje. Hiyo pesa alikula wakiwa na kina Sifuna. Sasa kakirudi pale anajipeleka kila nini? Yaani tuseme tu mahali amesikia Raila alienda, Raila aliendaga mchana na yeye kanaenda usiku. Sasa wanafanya competition. Anasema Raila ndiye aliwasaliti. Raila anajuanga Kalonzo. Ndio kwa sababu unaonanga Raila anakuwa mtu wa kwanza kuenda. Ndio anajua Kalonzo vizuri. Sasa mimi naambia Kalonzo hivi. We kimbia usiku ukienda huko. Kimbia usiku ukienda huko. Lakini mimi nikiongea hivi tena utaona tena nimeongea. Mimi naongeanga hivyo na ninaenda. Na mimi zangu siongeangi napeleka TikTok, naongea zenye zinapatikana direct. Jua ni msaliti mkubwa. Kutoka 2007 umecheza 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 mpaka ukakuja 2022. Sasa hii wewe unajifanya wewe ni opposition. Kumbe wewe ni watermelon opposition. Na watu wenye wanatembea na Kalonzo wote waachane na Kalonzo. Kalonzo anatafuta interest yake kwa serikali. Anatafuta apatiwe kitu kule. Sasa ndio anaenda huko achukue Ruto. Sasa ndio Wakamba wakuja wamfanye nini? Wapige kura block. Wakamba wakipiga yani wako wangapi? Tukianza kuangalia population ya Wakamba, angalia population ya Waluhya, tuangalia Wajaluo.
Tuangalie mlima. Wagani wako na population yenye iko juu. Sasa mimi naambia mayouth, msijaribu kuweka akili ati mko na mtu anaitwa Kalonzo. Hii ni kama umechukua maembe ukaweka kwa kikapu, maembe moja ikaoza ikaharibu maembe zote. Hivyo ndio Kalonzo hako. Hakuna serikali yenye Kalonzo hajaisaliti. Sasa kwa ile sasa opposition, nani amebaki pale? Kuna watu wengi hata wakina Kasabweli ndio walikuwa na wakakuja wakasaliti, wakatoka wakaenda. Sasa mtu baada ya kufanya vitu zake mchana, watu wajue tu nimekuwa na huyu mtu. Anafanya usiku. Akishafanya usiku, tukuje tuseme ni kuharibiwa jina. Si jina, Kalonzo tunamjua. Hata kwa ile ya Uhuru alikuwa anaenda usiku. Sasa yeye anaona anataka kutengeneza jina. Mimi naambia Kalonzo hivi. Wewe simama na msimamo moja. Wacha kurukaruka kama nini? Wacha kurukaruka ama wacha kubadilika kama chameleon. Fanya vitu zako mchana. Wacha kufanya usiku. Juu ukijaribu kufanya hii kitu yenye unafanya na hizo bado hizo data tunazitoa tu. Sasa wewe unajaribu kujionyesha ati wewe ni mzuri kwa mayouth, wewe ni mzuri kwa Wakenya, alafu usiku wewe ndio huyo umekimbia umeenda State House. Ni nini mnapanga kila siku na Ruto? Mchana unaenda kwa kanisa. Unaenda kwa, hata kwanza sasa wewe ndio unasaliti hata Gachagua. Nikwambie tu ukweli, wewe ndio unasaliti hata Gachagua. Sasa Gachagua na kukampeni ya huko Mount Kenya, wanajua wewe ni mtu unataka kupata kiti, kumbe wana kampenia tu nini? Wana kampenia tu watermelon. So Kalonzo si mtu mwenye unaweza niambia saa hii Kalonzo ni mtu anaweza simama. Kalonzo hawezi simama na hata haisimama. Huyu ni mtu amekaa kwa government sana. Ni kitu gani amefanyia Wakenya? Ni kitu gani amefanyia Wakamba yenye wanaweza jivunia? Hakuna kitu ameshaifanyia Wakenya. Hakuna kitu ameshaifanyia Wakamba. Na ni mradi gani yenye Kalonzo ameshaisimamisha kule Ukambani? Kama si tu hizi nini hii jela yenye alifungua peke yake. Kalonzo sijui na Mutuse ule nini ule MP wote ni same. Si watu wa maendeleo. Ni watu wa kuharibu. Mtu akiona mtu ako na maendeleo anaenda kuzima ile maendeleo mapema. Hii ndio vitu zenye tena zenye unaona huyu nani huyu Raila anafanya. Akiona mtu anainuka anataka amfinyie chini. The same same. Kalonzo ndio huyo. Wanakuja wanaweka kesi zingine zenye haziko. Mimi nataka kuambia Kalonzo hivi. Vijana hawako na haja na wewe. Sisi kura zetu tunajua mwenye tunapigia, mwenye ako na msimamo. 2027 mwenye ako na msimamo. Hatutaki mtu wa kurukaruka kama malaya. Wewe kwanza Kalonzo angekuwa malaya angekuwa mtu mbaya sana. Ni vile Mungu alisaidia hata akakuwa mwanaume. Na hata ajionangi, ajiheshimu. Mimi siwezi nikakubali Kalonzo ni mtu mwenye anaweza simama na Wakenya. Kalonzo hakuna mahali anaweza simama na Wakenya na hakuna mahali Kalonzo anaweza simama na watu wake. Vile tu Raila alitoka tu kisirisiri, akakutana na nani? Akakutana na Ruto. The same same Kalonzo ndio huyu. Juzi tukaona tukafikiria ni porojo. Ni kumbe ni kitu iko really. Kama wewe ni supporter wa Kalonzo, wachana na maneno ya Kalonzo. Wacha Kalonzo abaki hivyo. Wacha Kalonzo abaki tu hivyo. Kalonzo ameshajijua jina yake na ameshaizoea. Ndio kwa sababu anaonanga wache niende waniite watermelon, mimi sina haja, nimeweka pesa zangu kwa mfuko. Sasa hao viongozi wasijaribu kutudanganya hata siku moja. Ama mimi kiongozi anakuja kunidanganya mimi. Ni utani ati mimi nianze kufuata mtu mwenye najua atakuja kuniumiza baadaye. Ndio kwa sababu mimi kutoka kitambo nilikataa na maneno ya Raila. Nilikuwa najua maneno ya Kalonzo ndio hiyo. Mimi si naongeanga lakini Kalonzo mimi namjuanga. Anytime Kalonzo anaweza wauza. Mimi siongei vibaya. Unapata Wakamba wenyewe wenye wanapiga kura wakiwa na umoja. Lakini wanapata ule kiongozi wako na yeye ni kiongozi msaliti. Kalonzo yeye kitu afanye tu, Kalonzo yeye akae tu chini. Akae chini, angoje.
Watu wengine waongoze, yeye atakuja kuongeza kama ni msaliti huku nyuma. Sisi hatutaki mtu mwenye anakuja kuongoza akuja atufungulie jela kila mahali. Kila mahali akuja afungue jela. Sisi hatutaki hiyo. Tunataka mtu mwenye anakuja kuongoza, mwenye anajua Wakenya wanapitia shida gani. Si mtu mwenye atakuja na saliti wa Kenya. Huyu ni mtu atakuwa anakontroliwa kila manini kama remote. Ni tumemzoea kukontroliwa hivyo. So Kalonzo, achana na usaliti. Wewe kama unaenda kwa Ruto usiku kuosha vyombo, yeye enda.